Hey besties, karibu tena kwenye chaneli yangu Fooddiary Tz, na leo tunapika recipe ya puff puff tamu sana ama kaimati, lakini improved recipe, na vipimo vyote nitaandika hapa kwenye description chini. Na hapa nimetumia unga wa ngano ambao nimetumia vikombe 3 vya measuring cup. Hakikisha vikombe vyako vinakuwa flat kama vya kwangu ninavyofanya hapo. Baada ya hapo utaweka kungu manga robo kijiko cha chai, alafu utafuatia pia na chumvi robo kijiko cha chai, alafu sukari utaweka kiasi unachopenda, mimi nitumia vijiko 2 vya chai. Baada ya hapo utaweka hamira kijiko kikubwa cha chakula, ama hii hapa ya pakiti ilikuwa ni grams 7. Baada ya hapo utaweka baking soda ama baking powder, not baking soda, baking powder robo kijiko cha chai, alafu utachanganya vizuri mpaka vitu vyako vyote vichanganyike. Baada ya hapo sasa utaweka maji, na hapa maji pia nimetumia vikombe 3 ambavyo nimetumia vivi vya measuring cup. Utachanganya vizuri kabisa mpaka upate mchanganyiko wako ambao tayari utakuwa umelainika na umekaa vizuri zaidi. Na utakuwa unaweka kikombe kimoja kimoja na kuchanganya ili uepushe kwenye kuzidisha. Na baada ya hii recipe kukamilika, hapo ndo nikaja na conclusion ya kwamba nilitumia pia vikombe 3 vya measuring cup vya maji pamoja na vikombe 3 vya measuring cup hivyo hivyo vya unga. Baada ya hapo utachanganya vizuri kama hivyo, utatumia dakika 2 mpaka 3. Alafu hakikisha unauacha unga wako upumzike vizuri kabisa kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo utafunika kwa dakika takriban 20 mpaka 22. Baada ya hapo utaonekana kama hivyo, na sasa utaenda kuchanganya vizuri, alafu tutaenda sasa kwenye kuchoma. Na kwenye kuchoma hapa hakikisha mafuta yako yanakuwa sio ya moto sana wala sio ya baridi, na yani yanakuwa tu yamepata joto lile ambalo sio la kuunguza kitu. Bila hivyo zitakuwa haziivi ndani vizuri. Mafuta yakishapata moto kama hivyo, utaweka kidogo kidogo kama mimi ninavyoweka hapo, na ili upate round shape vizuri kama hivyo, tumia sehemu ya kidole chako gumba na kidole cha pili, hiyo sehemu ya kati kubonyeza mpaka uone yenyewe imedondoka, ndo unyanyue mkono. Utaendelea kuzichanganya vizuri hivyo, na kisha hapa moto uko wa size ya kati, alafu utazipika. Na hapa mara kwa mara huwa unazigeuza ili zikiiva kubadilika rangi ya golden brown, zote zibadilike kuwa golden brown kwa wakati mmoja, ili kuepusha ile kutoa moja moja jikoni. Baada ya hapo, kama mnavyoziona zilikuwa ziko tayari besties, nawaambia hii recipe ni nzuri, zilitoka ni tamu kama hivyo. Utatoa na kisha umeandaa bakuli lako ambao umeweka kitambaa kisafi ama tishu ya jikoni ili kuweza kuchuja mafuta ambayo yapo. Na hizi ni the best puff puff kama au kaimati ambazo nimewahi mimi kufanya. Yaani ni zile kaimati ambazo unakula lakini huoni yale mafuta mafuta. Jamani, say no to kaimati ambazo hazina zenye mafuta mengi mengi. Basi baada ya hapo utaendelea kukaanga zingine na zikishaiva kama hivyo, uenjoy na chochote kile. Bye.